Tegemea labda hili tatizo litaisha lini?
Eh?
Unategemea.
Mimi sijui kweli siku litaisha, ni Mungu anajua mwenyewe.
Wewe unasali lakini.
Eh?
Wewe unasali.
Mimi nasali ndio.
Umesali leo kwa ajili ya hilo.
Eh?
Umesali kwa ajili.
Kabisa kabisa, asubuhi nimeomba wewe. Juzi nililia machozi. Nililia machozi, nikasema na Mungu, nikapika makoti, Mungu tusaidie tupate watu walinzi watuangalie hapa. Eh. Sasa hivi ninyi ndio mnaangalia sasa kitu kinakuwa hapa. Tafadhali tena kwa maana mnakuja. Asanteni sana watoto wangu. Mimi sijui jina langu. Mimi naitwa Kiledi Nesi. Mimi ni kama nasikia mawe. Lakini nasikia yani mtoto wangu kweli nilikaa chini, nilikaa usiku nalia. Nikasema jamani Mungu akuturumie tu wewe mimi nilale.
Sungusungu atasaidia chochote? Sungusungu atasaidia.
Wanagizo wanasaidia, ni kama wanasema tu sasa hivi nendeni kwanza. Mkienda mtasikia kitu usiku.
Kwa hiyo ikifika usiku hapa hapatoshi.
Hoja wewe hulali. Lakini kuna siku anebika nikasema Mungu wangu nini jamani?
Walipiga wapi?
Haja ya. Linapikwa kule linapikwa huku. Nasema unasikia nasema ra kama mchanga.
Ehe.
Sasa utasemaje? Hawa wageni wageni ni kama wanapewa chakula.
Eh?
Kama sisi ni kama tunapewa chakula na wajukuu kama ninyi. Hebu nipeni kwanza 1000.
Eh?
Tena mimi nataka kwanza hela. Watoto wangu. Sasa niseme nini? Ningekimbia sasa nimuone hivi, nikimbie. Mimi sikimbie. Mimi naangalia watoto kama ninyi sasa. Siogope kitu. Mimi siogope. Sasa nikiogopa nafanya nini?
Kwa jina langu ni Hamisi Idi, ni balozi wa mtaa huu hapa. Maombi yamefanyika hapa, lakini na wenyewe wamepigwa mawe. Wakati ibada zinaendelea watu wanapigwa mawe.
Ehe.
Ikabidi maombi yavunjike.
Watumishi baada ya mawe kurushwa walisemaje?
Baada ya mawe si walibidi wasambae. Kwa hiyo tunasubiria uwezo wa Mungu utakayetokea ili tubainike, tujue inakuwaje.
Sasa hao watumishi ni wa madhehebu gani hasa?
Kwa makanisa yao siwezi nikajua, lakini walikuja, kuna mzee mmoja wa Kimasai pale alikuja kufanya maombi, na wakati anaendelea kufanya maombi mawe yanaendelea kupigwa tu.
Walikuwa watumishi kama wangapi?
Kama zaidi ya watatu hivi.
Zaidi ya watatu.
Sasa wewe unachukua tahadhari gani kama balozi? Watoto unawekaje wawe salama?
Wanabadilisha njia na kama hivi tunavyotembea na helmet.
Mimi naitwa Justin Yona Nkao Justin Mbogo. Bodaboda kwa Aloisi hapo hivi. Issue ni hivi, jana jioni muda saa 2 tunafanya maombi hapa. Hapo mahali kwenye tukio la majabali hapo Fiadi. Unajua hapo? Tunafanya maombi hapo usiku. Mara anakuja kwenye maombi katikati hapo. Umeona? Hivyo ndio harakati hivyo sasa.
Ulikuwepo wakati huo?
Nilikuwa niko hapo, mimi niko hapo hivi.
Ulishiriki kwenye maombi?
Eh.
Kwa karushwa.
Yakarusha kwenye maombi hapo na mchungaji nani huyu, mchungaji nani huyo hapo, mchungaji Molele. Na kufanya maombi hapa hivi jana. Yaani anafanya maombi hapo, maana anashuka kwenye maombi katikati hapo.
Sasa Molele alisemaje?
Alikuwa anaomba tu maroho nini mamskuli hapo, hapo kuna mavitu mbaya hapo. Kuna ma wizard hapo ndani. Maombi yamefanyika pale nini la mekemea maroho nini. Lakini bado tu mwana anakuja hapo katikati. Na maana mtu ni mtu noma kinoma yani.
Wewe unashauri kipi hasa kifanyike kwa sasa?
Hapa hivi. Hapa kuna mtu mmoja ambaye ana historia moja iko hapa hivi. Kuna maelekezo moja bwana sasa mshati mlio huko nini akaenda wapi akaje hivyo sasa hivi yuko hapa. Kwa hiyo nataka mtu atimuliwe mmoja hapa hivi. Kuna mtu hapo juu anajulikana. Inafahamika kabisa na historia yake watu wanazo kabisa.
Mheshimiwa, jiwe lingine limetupwa. Sasa tujaribu kuwa makini kwa sababu naona kama mawe yanatuelekea sisi sasa hapa. Mawe yanatuelekea hapa. Jaribu kuangalia jiwe ni bichi. Jiwe ni bichi mheshimiwa. Hata mkijaribu kuangalia jiwe ndio limerushwa ni bichi. Labda jaribu kuliokota ili mlione. Unaona? Jiwe ni bichi mheshimiwa. Jiwe ni libichi hili.